Swala la wachimbaji wadogo ni kweli wana changamoto kubwa sana. Wana vifaa duni, hawana dirisha la kuwapa mikopo. Chaumma nidokeze tu kwenye ilani yetu, tumesema kwenye halmashauri zote zenye wachimbaji wadogo wadogo tunakwenda kufungua dirisha la kuwapatia mikopo wachimbaji wadogo kwenye halmashauri, kwa sababu ukiwapatia mikopo wakaweza kununua zana za kisasa, ukiwakopesha vifaa vya kisasa wakachimba, watapata dhahabu kwa wingi, wataweza kuwaajiri vijana wengine kwenye hayo maduara yao. Tofauti na sasa, wako wanapambana na sururu, na wakishachimba chimba kidogo utasikia mwekezaji amekuja, waondoke. Sisi Chaumma tutahakikisha kwamba wachimbaji wadogo wanaunda vikundi, wanapewa mikopo kwenye halmashauri. Tutafungua hilo dirisha halmashauri, kwa sababu inawafahamu, iweze kuratibu mikopo yao. Kwa wachimbaji wale wakati, Chaumma itashirikiana na sekta binafsi kuhakikisha wanapata vifaa vya kisasa vya uchimbaji. Lakini mwisho kuna kitu kinaitwa prior informed consent. Unajua mnachimba dhahabu, dhahabu inasafishwa na sumu kali sana. Wengine bado wanatumia mercury ambayo inasambaa, inaenda kwenye mito, inaenda kwenye vyanzo vya maji. Sijafanya utafiti, lakini utafiti uliofanywa na NIMR unaonyesha kwamba kanda ya Ziwa ugonjwa wa kansa umekithiri sana kuliko maeneo mengine ya nchi hii. Ukichunguza, si ajabu sumu zinazotumika kusafisha madini zinaachwa zinazama ardhini, zikizama ardhini zinasambaa. Wewe utalima nanasi unafikiri liko salama, kumbe limeshafyonza ile sumu kutoka ardhini. Utalima tikiti, wewe unafikiri liko salama, kumbe limeshafyonza ile sumu. Sisi wananchi wenye madini watakuwa na haki ya kujua madhara wanayoweza kuyapata pindi uchimbaji utakapoanza kwenye maeneo yao. Hiyo ndio prior informed consent. Unakuta kule kusini kuna gesi, lakini serikali haihangaiki kabisa kuwaambia wale wananchi madhara ya gesi, kwamba kuna siku songosongo inaweza ikalipuka ikaungua yote, kwa sababu gesi si mnajua inalipuka. Lakini hatuwaambii wananchi wetu. Geita hamwambii kwamba madini pamoja na faida yake, lakini sumu zinazotumika kuyasafisha zina madhara ya kiafya. Chaumma tunasema hili ni kipaumbele chetu tukiingia madarakani, ili wananchi wafahamu. Lakini mwisho, sera ya ardhi tunakwenda kuibadilisha. Miliki kilicho juu ya ardhi na kilichoko chini ya ardhi. Ukipata madini kwenye shamba lako, madini shamba lako liwe ndio mtaji wa kupata hisa kwa wachimbaji watakaokuja. Tofauti na sasa, bangi ikikutwa shambani kwako ni ya kwako, si ndio? Lakini madini yakipatikana na unafukuzwa kwenye hilo eneo. Sasa sisi Chaumma tunasema sera ya ardhi ya nchi hii lazima ibadilike ili wananchi wakanufaike na rasilimali. Wananchi wa Geita hana mtaji, lakini shamba lake lina madini. Kwa nini hayo madini yasitumike kama mtaji wake? Aje mtu mwenye mtaji aanze kuchimba, mgawane faida. Utapata kidogo, lakini hutaondoka kapa. Serikali ibaki na kodi yake. Leo serikali inachukua kodi tu, Tena na mrahaba, lakini mwananchi wa Geita anapata nini?
Watu wanatamani kutusikia sisi CHAUMMA tumejipanga vipi kwenda kwenye uchaguzi. Nadhani ndio kiu yao, japokuwa wako tayari kwenda kupiga kura ya ukombozi. Na sisi tunawaambieni ya kwamba tumejipanga kwenda kupigana ndani ya box la kura, kwa sababu lazima tuweke wawakilishi kwenye vyombo vinavyoenda kufanya maamuzi. Ajira za watu, za vijana wetu, barabara na mahitaji yote ya muhimu ya msingi ambayo tunataka tuyapate kama sisi wananchi, ni siasa ambayo inafanyika kwenye majimbo, kwenye halmashauri zetu na madiwani wetu. Tukipata madiwani wazuri ambao wanaenda kutuwakilisha, ndio ambao wanaenda kutusaidia kuhusiana na matatizo ya majimbo yetu. Watu ambao wanaenda kusaidia ni wabunge wetu. Kwa hiyo lazima tuwe na watu wa kwenda kutuwakilisha kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo tunatakiwa twende tukaamini ya kwamba tunaenda kuwapambania watu na watashinda, kwa kuwa tutaenda kuweka wagombea wazuri wa madiwani na tutaenda kuweka wagombea wazuri wa majimboni wa ubunge. CHAUMMA, sisi sio waumini wa watu kwenda kususa, kwenda kupiga kura ama kushiriki uchaguzi. Na mimi nawasihi na kuwaomba wakataeni watu wanaowaambia hakuna umuhimu wa kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ndio inaenda kuamua hatma ya maisha yako kwa miaka 5 ijayo.